Waislamu tukiwa chini ya mwakilishi wa Mufti mzee wetu Sheikh Jongo, nichukue fursa hii baada ya kumshukuru Allah na kumsalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kupongeza kupata jambo kubwa kama hili la kuadhimisha na kujifunza historia ya hijra. Kwa sababu ya dakika tatu, na mimi nitachangia mada hii nzito iliyowasilishwa na Sheikh wetu Sheikh Taha, Allah yahfadhu, ili tuweze nasi kuona namna gani tumejifundisha katika hijra. Kitu cha kwanza ambacho naomba nikichangie ni suala zima la maandalizi na mikakati madhubuti katika mambo yetu. Waislamu tunatambua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kama tulivyoambiwa ni muhajir, ni muhamaji, sio mkimbizi. Hakuiandaa tu hijra, ni pale pale alipoletewa taarifa kwamba kuna kikao kimepangwa cha kukuua. Aliiandaa hijra kwa maono ya zaidi ya miaka mitatu nyuma, kwa kuwafuata usiku wale watu wa Madina waliokuwa wakija kufanya ibada ya hija pale Maka. Aliwafata usiku. Mwaka wa kwanza alipata kama 12 akawasilimisha. Mwaka wa pili wakaongezeka, akawapa mwalimu Ammar bin Yasir, akatanguliza kuweka balozi kule Madina na kuweka mwalimu. Ammar bin Yasir alikwenda Madina ni mwalimu, na alikwenda sio Ammar bin Yasir, Mus'ab bin Umair alikwenda Madina akiwa ni mwalimu na akiwa balozi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini ni mtu ambaye alikuwa anafanya intelijensia kuhusiana nini kinafanyika. Kwa maandalizi ya muda mrefu, tusiwe na maandalizi ya kukurupuka na tukataka mabadiliko ya haraka. Hijra inatufunza kiandae kitu kwa maono ya mbali, alafu kitafutie asbabu. Mtume sallam alianza kwa hatua hiyo, akatuma mwalimu. Alipopewa taarifa Madina kuko tayari, akaruhusu wahame watu mmoja mmoja na wakahama makundi. Hakuwa wa mwanzo yeye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuhama Madina. Kwa hiyo tujifunze Waislamu, tuwe na mikakati ya maono ya mbali. Kawaida tunafikiriaga karibu sana, yaani mtu haraka haraka tu imetokea tukio anataka afikiria analipuka. Sio hijra ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alifikiri kwa maono ya miaka, akaona ni wafate watu hawa. Baada ya kuwa kule Taif imekwama, akakutana nao usiku kwa siri, na akataka pia udhibiti wa wazee. Katika hijra kuna mafunzo ya wazee ya kuwashirikisha kwenye mambo yako makubwa. Sisi vijana huwa wakati mwingine tunanyanyuka tu. Katika kikao cha mwaka wa pili cha usiku wa manane baina ya Mtume Muhammad na watu wa Madina, alimchukua ami yake Sayyidina Abbas. Sayyidina Abbas alikuwa sio Muislamu, lakini ni baba yake. Akaenda naye akamwambia, nina mipango ya kukutana na watu, nataka wewe ukasikilize na uone kama mzee wangu hichi ninachokifanya. Kwa hiyo tuwe na wazee katika hijra kuhakikisha kwamba mipango tunayoipanga tuwe na macho mapana ya kuweza kutuonyesha. Sayyidina Abbas alihudhuria tukio hili kubwa lilifanyika usiku takriban miaka miwili kabla ya hijra. Lakini kuna maandalizi mengine Mtume sallam aliyafanya ya vitu. Sheikh ametuambia akasoma tofali 250 unataka ujenge chuo. Mtume sallallahu alaihi wasallam hakusema Sayyidina Abubakar bwana ikifika usiku tutoke. Mchana saa 7 alipewa taarifa kwamba kikao kimekwisha, unataka uwawe usiku wa leo. Cha kwanza alienda kwa Sayyidina Abubakar, wakafanya kikao, wakapanga kila kitu ambacho kitafanyika katika hijra. Walipanga tukitoka hapa hatuwezi kukimbia direct. Walipanga khitatu safar, tukikimbia moja kwa moja tutakamatwa, tutajificha sehemu fulani. Wakapanga pango la kujificha na wakapanga muda wa kujificha, tutajificha siku 3. Lakini hawakutosheka, wakakurupuka, wakasema Mungu yupo tu. Wakasema tutakula nini? Wakapanga na chakula kikawa kinapelekwa na Aisha binti Abubakar pamoja na familia Sayyidina Abubakar, ikawa inasimama kwa siku 3 pangoni, tunakula nini? Lazima tuwe na budget. Sio Uislamu wa kukurupuka, unapanga jambo, kuwa na budget na ujue na chanzo unapata wapi. Mambo yetu ya budget tunategemea kuombaomba. Lakini la tatu, Mtume alipanga upelelezi na intelijensia. Mtoto Sayyidina Abubakar, Abdallah bin Abubakar, alipangiwa kwamba sisi tukiwa kwenye pango siku 3 hatuwezi kutoka tu kukurupuka mpaka hali itulie.
Wewe utakuwa ni mpelelezi, unashinda Maka kusikiliza habari usiku mwingi. Abdallah ibn Abi Bakari anakuja kwenye pango, anawapa taarifa zote, alafu alfajiri anarudi kurudi Maka. Lazima tuwe na intelijensia, tuwe na macho ya nje kujua nje watu wanatufikiria nini na wanatupangia vipi mipango, ili tuweze kujihami. Wakati mwingine tunafanya mambo yetu, mara yametoka yanaharibika, tunakosa siri ya hijra. Na mwisho, kwa sababu ya dakika, niseme kwamba hijra tunatakiwa tuhame sisi hivi sasa. Ili tujiulize, sisi tunatakiwa tuhame? Kila mtu afikirie kwa haraka, na tuhame vipi? Tunatakiwa tuhame katika ile hijra aliyosema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, almuhajiru man hajara ma naha Allahu anhu, tuyahame yale aliyoyakataza Allah subhanahu wa ta'ala. Hapa maksudi ya moja kwa moja ni maasi, lakini aliyoyakataza Mungu pia udhalili kaukataza Mungu. Kama Waislamu tuko kwenye mahala udhalili, tuhame. Vurugu kaikataza Mungu, kama tuko kwenye mahala vurugu, tuhame. Lakini kwa bahati nzuri katika nchi yetu mashallah, tuko katika mazingira ya amani. Kwenye amani na kwenye matangamano na kwenye mshikamano kama huu, na katika mazingira haya ambayo tunaenda nayo ya nchi yetu na mifumo yetu ina amani, tusikubali kuhama katika sehemu ya amani, kwa sababu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam baada ya kupata amani Madina hakurudi kwao Makka, kwa sababu aliridhika na akalinda mazingira ya amani tuliyo nayo. Tulinde, tuna mazingira mazuri ya amani, tuna viongozi wazuri, tuna mifumo mizuri, tusimame nayo, tubaki tung'ang'ane, ndo kama Madina yetu yaliyotupa Allah subhanahu wa ta'ala, tupate salama ya dunia wa akhira. Wama alaina illa albalaghu mubin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi.